Ya wiki. Tuangazie moja mbili taarifa kabla ya kuingia kwenye mdahalo wetu. Mahakama ya juu zaidi imetoa uamuzi wa kubatilisha kuchaguliwa kwa mbunge wa Embakasi Kusini Julius Mawathe na mbunge wa Ugenya Chris Karani na kuamuru uchaguzi huo kurudiwa. Aidha, wabunge na magavana mbalimbali waliponea shoka hilo, wakiwemo gavana wa Machakos Alfred Mutua na Salim Mvurya. Siraji Ram Abdullahi ana taarifa zaidi.
Ni furaha iliyoje kwa baadhi ya wafuasi wa wanasiasa walioshinda wakisherehekea uamuzi wa mahakama ya juu zaidi nchini. Mahakama iliwapa afueni baadhi ya magavana na wabunge. Gavana wa Machakos Alfred Mutua, Martin Wambora wa Embu na Salim Mvurya wa Kwale walishinda kesi ya kupinga ushindi wao katika uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita.
Mahakama imeamua tukubali, na hii ni kuonyesha kwamba safari ya kwenda State House 2022 imeanza.
Mbunge Alfred Keter wa Nandi Hills na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Marsabit Safia Sheikh Aden, mbunge wa Kilgoris Gideon Konchela walibahatika kuponea, huku Keter akiapa kuendelea na wanaharakati wake kupiga vita ya ufisadi bungeni.
The Supreme Court has decided rightly that there was no malpractice, and that the election was free and fair, and that I'm the validly elected member of parliament for Kilgoris.
I want to promise Kenyans, myself in parliament, we will fight to ensure that we have an independent parliament that can fight corruption, against corruption.
Hata hivyo, shoka la mahakama ya juu zaidi iliwaangukia wabunge Julius Mawathe wa Embakasi Kusini na mwenzake wa Ugenya Chris Karani.
Upon considering the
Mahakama ya juu zaidi ilisema kuchaguliwa kwao kulikumbwa na udanganyifu. Richard Sumra wa chama cha ODM aliwasilisha kesi mahakamani kupinga uchaguzi huo.
IEBC. IEBC kama kabila moja inasimama, usiweke kabila ule awe returning officer. Hiyo ndio kitu inaleta ukabila. Huyu returning officer alimess the will of people of Embakasi.
Kesi zaidi ya 10 ziliamuliwa na kusomwa katika mahakama ya juu zaidi kwenye jopo la majaji lililojumuisha Jaji Mkuu David Maraga, Jaji Mohamed Ibrahim na Jaji Jackton Ojwang.